Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maswali matatu. Adam Luhomwa, Star TV, target na malengo. Ndugu yangu we mwandishi, kwa tafsiri zetu target na malengo ni jambo lile lile. Kwa malengo yetu yalikuwa ni yapi? Nitajibu swali hilo. Sasa nakumbuka sana mazungumzo ya marehemu Mzee Mkapa. Yeye ametoka Mtwara. Na alisema, bwana, mimi bwana, kwa makuzi yangu najua Waislamu walirudi nyuma sana katika elimu. Kwa kitu ambacho kilimfanya yeye ikawa rahisi kwake kutoa chuo kile ni kwamba sasa awe ametoa mchango wa kuchangia elimu kwa Waislamu. Kwa hiyo nasi malengo yetu ya kwanza ni hayo, kwamba tuhakikishe kwamba nafasi za kusoma wanazipata Waislamu na wanafanikiwa. Hilo lilikuwa la mwanzo. Kwa hiyo cha kwanza ni kupanua elimu katika chuo chetu. Sasa sisi tulianza na wanafunzi 260. Na kwa kweli wakati ule ilikuwa ni kushikana shikana hivi hivi, mishahara kulipwa. Sikuwepo mimi, alikuwepo ndugu yangu Njozi. Na sasa hivi 2024 tulikuwa na wanafunzi 4760. Kwa hiyo unaona kwamba tumekuwa sana kwa uwezo wetu wa kudahili na kuingiza wanafunzi. Kwa hiyo lengo ni enrollment, lakini vile vile kukuza udahili, na hilo tumefanikiwa vizuri sana. Lengo la pili lilikuwa ni kutoa wahitimu wazuri kuliko wote. Na uzuri si academic tu, uzuri vile vile ni hulka zao ziwe nzuri vile vile. Na hilo nyinyi wenyewe mnaweza kulipima. Tazama wanafunzi wa MUM wako wapi, wanafanya vipi. Utaona kwamba wanafunzi wa MUM, whether ni mass communication, law and sharia, education, wamejitahidi sana kutokea katika ofisi mbalimbali na wanaonekana. Lakini vile vile mimi nazunguka sana mjini hapa. Nakumbuka kuna siku nilikutana na binti mmoja, mama mmoja, si binti, mama mtu mzima, akifanya kazi idara ya maji. Idara ya maji wako Mwananyamala pale karibu ya hospitali, kama mnajua watu wa Dar es Salaam. Sasa yule mama akajua mimi natoka MUM. Akaniuliza, Profesa, hivi watoto wenu mnawakuza kuzaje kule? Nikamwambia sisi tunawakuza kama kawaida, lakini tofauti na hivyo vingine. Najibu na ile swali la pili lile, tofauti yetu ni nini? Kwamba hulka na attitude kwetu ni muhimu sana. Mwalimu afanye kazi kwa bidii na mwanafunzi naye afanye kazi kwa bidii, kuitendea haki ile saa ya lecture. Vile vile hata maadili yao yawe mazuri vile. Sasa yule dada alishangaa kwamba tumepeleka, wamekwenda pale vijana watoto wa kike wawili na wamekaa, aliniambia mwezi. Akasema watoto wenu tofauti sana watoto wengine. Ingekuwa watoto vyuo vingine pale ingekuwa mwezi mmoja huo wameshafahamiana kila kijana pale. Lakini watoto wenu very strict, wamekaa vizuri, wanajitazama sawa sawa. Chuo chenu kinachukua kwa Kristo. Nikamwambia hakuna wasiwasi, nataka nimlete mdogo wangu. Kwa hiyo unaona ile impact ya mtu mmoja mmoja. Sasa hilo sitaki kulisemea mimi, natoa huo mfano kwa sababu nilimsikia mtu akisema, lakini na nyinyi tazameni, mtaona kwamba watoto wetu si katika watoto ambao wanaonyesha mfano mbaya katika jamii. Ni watoto ambao wanafanya kazi kwa sababu wamefundishwa sawa sawa na wanafanya kazi ile kwa sababu ni sehemu ya ibada yao vile vile. Sasa tofauti nyingine pale, sisi kwa bahati tuna enrollment ya watoto wa kike kubwa kuliko nafikiri vyuo vingine vyote. Kwa maana education tunaweza kutoa sisi watoto wa kike 80%. Kwa hiyo sisi kwa kweli tunatoa watoto wa kike zaidi kuliko watoto wa kiume, na tunaaminiwa sana na wazazi kwa ajili ya watoto wa kike kwa sababu ya kuwatazama kwetu.
Sasa utaona vile vile kwamba hawa watu wa kike kama ni walimu kwa mfano watakwenda vijijini. Na nyinyi mnajua mishahara yetu katika nchi hii si mikubwa sana. Sasa akishakwenda kijijini atafanyaje kazi? Sasa sisi pale nje ya program za kawaida kuna program za ziada za kuwafundisha watoto wetu maisha ya vijijini. Kwa mfano kuna mwalimu wetu na yuko hapa anafundisha namna ya kutengeneza sabuni. Ni kozi ambayo SIDO inalipiwa. Pale wanafundishwa. Akifika jijini atafanyaje? Tumeanza sisi mpango wa kutengeneza bustani pale na kupanda miti ili naye akaenda kijijini aweze kufanya vitu hivyo ili kusaidia maisha yake kwa ujumla. Sasa vitu hivyo katika vyuo vingine huvipati, katika chuo chetu unavipata. Na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, katika mambo anataka kufanya ni kuanzisha kitu kinaitwa Skills Development Unit, kurasmisha kabisa hayo mambo ya ziada hayo ili yaweze kufanyika kwa wanafunzi wetu. Jambo la tatu la mwisho ambalo ni tofauti, tazama mashindano ya wanasheria katika nchi hii na nje ya nchi hii, inaitwa Moot Court, na wanafunzi wa chuo cha Waislamu cha Morogoro kila mwaka wamekuwa wakishinda au wakenda juu kabisa katika mashindano haya. Wanajiamini, wanajua vitu vyao na wanazungumza kama vile ni watoto wa chuo kikuu. Hiyo ndio tofauti kubwa. Na nafikiri kwa ujumla wake nimejibu haya maswali matatu, nimegusagusa mengine, lakini kama hamjatosheka mtauliza kwa ziada. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Labda niseme tu kwamba maanake alikuulizwa hili, tuna programs gani pale? Program tulizonazo pale bana ni elimu, education. Tuna program ya sciences, tuna program ya law and sheria ya tatu hiyo. Program ya nne ni mass communication. Mass communication. Program ya tano ni business studies. Program ya sita ni Arabic and Islamic studies. Arabic and, na labda niseme tofauti yetu pia sisi na vyuo vingine, hakuna chuo chenye idadi ya mashehe wengi kama chuo cha Waislamu cha Morogoro, ambao wamesoma Madina, wamesoma Ummul Qura, yani wame graduate na degree za dini, tunao chungu nzima pale. Kwa hiyo nasema tutaweza kujivunia kwa sababu tuna kikundi kikubwa cha mashehe na wanatumika sana. Ukifungua Radio Imani, wazungumzaji ni mashehe wetu. Kwa hilo pia ni tofauti na vyuo vingine vyote katika nchi hii. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam sijui hata kama wana shehe mmoja. Hawana, nafikiri hawana. Mimi sisemi utani, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wana shehe gani? Sina hakika, lakini nafikiri hawana. Sijasikia kama wana shehe hata mmoja. Sisi tuna mashehe hawapungui 8 pale, wa kiwango kinachotakiwa kabisa. Nimeandika hapa lakini sikuandika chuo kingine. Mpango wa kufungua chuo kingine kwa kweli haupo, isipokuwa tuna mpango wa kufungua matawi ya chuo cha Waislamu hapa Dar es Salaam na katika mikoa mingine. Na nyinyi mpo katika mikoa yenu, labda huko ikipatikana ardhi ambayo tunaweza kuipata kama wakfu, tunajaribu kuwatafuta wafadhili wakiweza kutujengea, na si chuo kikuu tu, sisi tunatafuta hata ardhi ya kujenga shule ya sekondari, shule ya primary. Maanake sisi tunachotafuta ni elimu. Kwa hiyo akitokea watu wa Tabora watatupa eka 5, tunaweza kuweka shule ya msingi, tuweka shule ya msingi. Tunamtafuta mfadhili akujengee shule ya msingi, na uzuri tuna walimu, tutawapeleka walimu pale. Kwa sisi elimu katika nchi hii tutaifuatilia kama inavyotakiwa, na kama nilivyosema matawi. Kwa mfano huu Oktoba mwaka huu inshallah Dar es Salaam tutakuwa na program ya Masters of Business Administration, na si ya mchezo mchezo, maanake watu wanasoma soma tu siku hizi. Itakuwa program ya kazi sawa sawa, yaani ukitoka pale unaingia mahali watu wanasema ah, huyu bwana amesoma sawa sawa. Swali lako jibu lake ni rahisi sana, ni swali lile la je, kuna faida gani ya kusafiri? Ni hilo hilo, yaani kutoka hapa kwenda sehemu ambayo huijui utapata faida gani? Najibu ndio hilo hilo kwamba faida ni ya maisha. Utajua maisha katika Mfumo wa Kiislamu yako namna gani. Kwa wanakuja watoto wengi pale ambao si Waislamu. Na mimi binafsi nawaambia watu, kama sisi tunafanya sawa sawa kama Uislamu unavyotaka, miaka 3 ni mingi mno. Akija mtoto pale katika miaka 3 ile, kama kweli atajifunza sawa sawa, anatakiwa aujue Uislamu na aujue uongo wa vitu vingine, na ajue ukweli uko wapi, na awe ameongoka sawa sawa. Hiyo ndio inavyotakiwa. Lakini kwa jumla wanakuja pale wanajifunza. Cha kwanza ni mavazi, na imetokea bahati kwamba pale ukija utakuta bweni zima, watu wa kike wanakaa bwenini, bweni zima wamevaa hijabu. Sasa ukija pale na sketi zako, wiki moja tu utaona hufiti. Kwa hiyo unavaa hijabu vile vile. Kwa hiyo ukija pale mara nyingi utapata shida kumjua yupi Muislamu na yupi si Muislamu. Mimi nimefundisha darasa langu la forensics, nilikuwa na wanafunzi 21, kati ya wale nafikiri 4 walikuwa si Waislamu, lakini nilikuwa siwajui mimi. Mimi nafundisha tu mpaka siku ya mtihani. Sasa una huyu Agatha, huyu fulani, huyu fulani, ndio unajua huyu kumbe si Muislamu kwa jina lake. Lakini sisi hatufanyi tofauti, tunawafundisha, na sababu ni hiyo ya kujifunza maisha ya watu wengine. Na si kujifunza maisha, tunakujua vitu gani tofauti. Sasa mtu akishakuwa namna hiyo anakuwa tofauti na mtu mwingine ambaye hajui. Si unajua eh? Yule anayejua na yule asiyejua watu tofauti, hawawi sawa sawa kabisa. Na hilo kwa ujumla ndio jibu la swali lako Bwana Bakari wa Majira. Lakini umeni disappoint kidogo kwamba wewe mwandishi wa Majira uko Dar es Salaam hapa unasema hukijui chuo. Hiki chuo kina miaka 20 na jambo hili tumelitangaza kama siku 8-9 zilizopita. Kwa uchache kabisa ulikuwa uingie kwenye internet utafute chuo cha Waislamu Morogoro ni nini hiki. Lakini unanisikitisha kwamba umekuja hapa mwandishi wa habari unasema sikijui chuo hiki. Ukijue chuo hiki inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Hii ni Mtoro TV.